Operesheni Fichua Maovu. OFM kazini.
Daktari bingwa wa kutoa mimba alivyonaswa. Baadhi ya matukio yanayotokea Bongo yanatisha. Daktari aliyeaminika kuwa ni bingwa wa kutoa mimba jijini Dar es Salaam ameingia kwenye 18 za Operation Fichua Maovu OFM na kunaswa katika mtego uliowahusisha kikosi maalum cha makachero wa jeshi la polisi. Mpango wa kumnasa daktari huyo maarufu kwa jina la Dokta. Awadhi Juma mwenye umri wa miaka 40 ulisukwa hivi karibuni kwa ustadi ndani ya siku 3 na kikosi cha OFM cha Global Publishers, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ni mtuhumiwa yani.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa chini ya ulinzi, kila tunalolisema sisi unatakiwa ulitekeleze.
Ndio. Lakini sasa vyote vinatakiwa viwe katika kiwango ambacho tunatakiwa mletee search warrant hii hapa, tutafanya hivi na hivi tukaenda. Sababu mimi hapa ofisi ndio kwanza naongea na mgonjwa yenyewe tayari imekuja hapa kwa sababu ya pikipiki.
Kwa hiyo unatupangia kwa unataka tuje saa ngapi?
Kwa mimi hapa na no, sio issue ya muda kwa mje saa ngapi. Unaona, issue sio muda.
Kama kawaida, OFM baada ya kupokea taarifa hizo Desemba 3 walianza kuzifanyia kazi kwa kuangalia mazingira yalivyo, ambapo walijionea wanawake mbalimbali wakiingia na kutoka humo kwa zamu. Baada ya kupata mrejesho huo, timu ya OFM walijiridhisha kuwa kuna jambo la ziada tofauti na huduma ya kutoa meno inayodaiwa kutolewa kwenye zahanati hiyo. Desemba 4 majira ya mchana, kikosi kazi cha OFM kwa mara nyingine kilirudi tena kwenye zahanati hiyo huku kikiwa na mpango wa pili wa kuendelea na uchunguzi wake, lengo likiwa ni kuonana na Daktari Awadhi kwa lengo la kujifanya kuwa mmoja kati ya akina mama wanaotaka kutolewa mimba. Bila kujulikana, makachero walifanikiwa kuingia kwenye zahanati hiyo na kuwakuta wasichana wengine watatu wakiwa kwenye benchi wakisubiri huduma ya kutolewa mimba. Mmoja kati ya makachero wa OFM aliyepewa kazi ya kujifanya ana mimba alianza kulalamika mbele ya mwenzake kuhusu hofu yake ya kupatiwa matibabu bila ya kuyataja. Baada ya kupanga foleni kwa muda mrefu, walikaribishwa na msaidizi wa kike wa Dr. Awadhi ambaye walimwambia aina ya tiba wanayotaka ni kutoa mimba na hivyo kuunganishwa na Dr. Awadhi kwa njia ya simu. Baada ya mapatano ya muda mrefu kati ya makachero na Dr. Awadhi, walikubaliana kuwa huduma hiyo ya kutoa mimba ya miezi 3 itafanyika kwa kiasi cha shilingi 300,000 siku inayofuata saa 4 asubuhi. Hata hivyo, makachero hao wa OFM walipomaliza mapatano na Dr. Awadhi hawakuondoka. Waliketi tena kwenye benchi ili kuwachunguza wanawake watatu waliokuwepo ili kujua walifuata huduma gani. Maongezi kati yao yaliponoga, huku foleni ikiendelea, mwanamke mmoja alianza kujitapa kutoa mimba tatu kwa dokta huyo bila kujua kuwa naye alikuwa akirekodiwa na kupigwa picha kwa siri. Wakiwa hawajui kama wanazungumza na makachero wa OFM, wanawake wengine nao walianza kutoa siri zao, kila mmoja akieleza sababu iliyomfanya afike hapo kutoa mimba. Siku iliyofuata baada ya kukamilisha zoezi la uchunguzi wa pili na kachero wetu kuahidiwa kutolewa mimba yake feki, siku ya Jumatano saa 4, taarifa za kuwajulisha polisi uwepo wa tukio hilo ilitolewa. Kwa wepesi na umakini mkubwa, jeshi la polisi lilileta kikosi kazi cha askari wa kike na wa kiume wa kutosha kwa kufanikisha zoezi la kumnasa daktari huyo, ikiwemo kuzirekodi na kunakili namba za noti zote zenye jumla ya shilingi 200,000. Wakiwa ndani ya kichumba cha kutolea mimba, kachero wa OFM na Dr. Awadhi kufumba na kufumbua, dokta akajikuta amevamiwa na kundi la watu asiowajua wala kuwatarajia, ambao kumbe walikuwa ni kikosi kazi maalum cha jeshi la polisi wakiwa na mjumbe wa nyumba 10 mtaa wa Mpakani B Sinza aliyejitambulisha kwa jina la Salma Maganga.
Tulikuwa mimi na yeye huyu. Mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye ameapishwa na leo nafikiri atakuwa semina, anaitwa Nemka Mshindo. Hajaanza kazi lakini. Mimi ni mwenyekiti wa shina, balozi shina namba 1 yeye.
Noti za 10,000, noti za 10,000 ziko
19. Mwenyekiti tayari yuko lakini hajaanza kazi rasmi.
Lakini kabla ya hapo si ndio ulikuwa unaendelea na
Mimi nilikuwa nashirikiana na mtendaji wa mtaa.
Sawa. Kabila gani mama?
Be?
Kabila gani?
Manyema.
Dini yako?
Kiislamu.
Una miaka mingapi?
Miaka 64.
Sasa kuziandika kwenye namba zote za 10,000.
Mpaka hapa. Kopi hizi namba, kopi taratibu.
Ni mtaa gani?
Mpakani B.
Unapata 16
Mpakani B.
Zenye namba?
Zenye namba.
Awali Dr. Awadhi alitaka kuleta makeke na ujuaji, lakini alitulizwa na maafande hao alipoulizwa kama alipokea pesa yoyote kwa kachero wa OFM aliyetaka kumtoa mimba, alikataa. Mara pap,
Twendeni, twendeni, twendeni.
Umesoma iko hujasoma?
Haina nishakuelewa, nishaelewa. Nishaelewa kila kitu nishakuelewa. Twendeni. Haina zote, nakubali. Twendeni. Fine.
Noti ya kwanza ya mjumbe ilipokunjuliwa na mjumbe, ikabainika kuwa ina namba ambazo polisi walikuwa wanazitaja. Hapo ndipo Dr. Awadhi jasho lilipomtoka. Mapema kabla ya kufanyika zoezi la kumkamata, vyanzo vya habari vilisema kuwa huenda daktari anawatoa mimba wanawake 10 kila siku kwa jinsi wanavyomiminika kwenye zahanati yake. Ikiwa hesabu hiyo itathibitika, basi Dr. Awadhi anaua watoto zaidi ya 200 kwa mwezi. Baada ya kubambwa daktari huyo mbele ya makachero wetu, alikiri kufanya unyama huo wa kuwachoropoa mimba wanawake kinyume na sheria za nchi yetu. Taarifa ilizonazo Global TV inasema kuwa Dr. Awadhi Juma amewahi kufanya kazi katika hospitali mbalimbali zaidi ya 8 jijini Dar es Salaam, na katika hospitali zote hizo alifukuzwa kutokana na tabia yake ya kutumia zahanati hizo kufanyia kazi ya kutolea mimba wanawake kinyume cha sheria. Na hadi anakamatwa, amebainika kuwa alikuwa ni daktari mwajiriwa wa hospitali moja ya serikali iliyopo jijini Dar es Salaam. Aidha, taarifa za ndani zinasema kuwa sakata la Daktari Awadhi limeshafika Wizara ya Afya kwa uchunguzi na hatua zaidi. Tukiangazia sheria ya Tanzania inayohusika katika suala la utoaji mimba, kifungu cha 150 cha sheria ya kanuni ya adhabu inasema ni kosa kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na nia ya kutoa mimba kwa mwanamke kwa kutumia madawa au nguvu ya aina yoyote au njia nyingine yoyote, ambapo adhabu yake ni kifungo cha miaka 14 gerezani. Na sheria katika kifungu cha 151 kinasema mwanamke atakayekubali kutoa mimba kwa kutumia madawa au nguvu ya aina yoyote au njia nyingine yoyote kwa ridhaa yake atahukumiwa kwenda gerezani kwa muda wa miaka 7. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufika hapo tunafika mwisho wa makala haya. Usiache kufuatilia Global TV ili uweze kupata habari mbalimbali na updates mbalimbali. Pitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili kujua kila kinachotokea. Mimi ni Calvin Nyorobi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.